E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu bado yamekuwa ni mengi kweli kweli kwenye hii video bwana ambayo imeweza kupostiwa akimuonesha Poshyqueen akiwa na huyu mwamba japo anasema kwamba mwamba hana madhara, lakini watu wanazungumzia kwenye engo ya kwamba laiti kama Poshyqueen angelikuwa na Harmonize kimahusiano, basi Harmonize alikuwa apendi kabisa hivi mwanamke wake akiswekisiwa na mtu mwingine alafu jinsia ya kiume, hata kama jamaa hana madhara, lakini kipindi Harmonize yuko na Poshyqueen alikuwa hataki hivi vitu na kila siku alikuwa anagombana na watu, na ndo hivyo manake kuona sasa hivi Poshyqueen yuko na uhuru kiasi hicho, manake kwamba yeye pamoja na Harmonize Konde Boy ndo hivyo wamepigana chini. Sasa hapa komenti za watu ni nyingi kwenye hii video. Huyu akaja akasema kwamba chawa wake huyo, maana Harmonize kamshindwa, ako katamuweza kweli. Huyu akaja akasema pia kwamba hao wote ni mademu wa Harmonize. Tofauti haya bwana, kwa sababu kwamba kila kwenye mapenzi ya kishua jua kuna mwana mmoja mpoaji anakuaga kajibanza tu katikati yenu. So hapa anasema kwamba kila kwenye mapenzi ya kishua basi jua kuna mwana mmoja mpoaji anakuaga amejibanza tu katikati yenu. Huyo akaja akasema anasemaje huyo? Anasema kwamba umepotea sana Poshi, kwa huyu mtoto imekula kwako. Huyo akaja akasema pia kwamba ila kipochi manyoya kina heka heka. Kasa kwamba bado hujaumia, kuna sura ya kazi, kwamba bado hajaumia kuna sura za kazi. Huyo akaja akasema kwamba hata akiona hilo jimama kwamba hata akiona hilo jimama lina mchicha mwiba. Huyo akaja akasema pia kwamba inaonekana kule hakuna alichokuwa anahitaji, sasa amepata jamani. Kwa sababu kwamba huyu Poshi alikuwa anatafuta umaarufu tu kwa Harmonize. Kwa sababu kwamba mbona yuko na mwanamke mwenzie tu, msikuze mambo. Huyu akaja akasema kwamba kikubwa uzima upo. Kwa sababu kwamba tumechoka, mnataka kutumalizia mbi zetu, hebu tuacheni kwanza. Akasema kwamba kikubwa kapiga. Kwa sababu kwamba mwanaume mwenyewe demu mafuta ya pididi. Huyu akaja akasema pia kwamba after winning hapa tunatoa mkeka ya uhakika na fixed game za uhakika. Okay. Kwa sababu kwamba mapenzi ya ujinga siku zote, mapenzi ya ujinga siku zote, poleni mnao waza mapenzi. Hapa alikuwa anamaanisha mapenzi ni ujinga nini? Kwa sababu kwamba makonde makonde, usikute wewe ndo haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba kuna watu wana mademu wazuri jamani da. Kwa sababu kwamba huyo ndo hana kwamba huyo ndo wanaendana naye. Huyu akaja akasema sio yule mvuta bangi. Kwa sababu kwamba huu mchezo utakuwa kama Wakajala watarudiana, huyu atakuwa anataka nyumba, Harmonize take care. So huyu hapa anasema kwamba mchezo ambao unafanyika hapo utakuwa kama ule wa Kajala, watarudiana na Poshyqueen atataka nyumba. Haya bwana. Kwa sababu kwamba da kaka amejichanganya. Akasema kwamba kamisha mramba. Akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema huyu jamani choko inasemekana, lakini mambo ya kimjini mjini. Kwa sababu kwamba sasa hapo utashtuka nini na nyie jamani. Pamoja na hayo kuachana kuko pale pale. Akasema kwamba shida mtoto wa Kimakonde anabeba sana mizoga. Anasema kwamba mbona watoto wakali wapo wengi tu. Akasema kwamba mbona kama hapo wote ni mademu. Kwa sababu kwamba Harmonize atamkumbuka Kajala Masanja kila siku. Haya sasa mwanamke gani huyu kujifanya mpaka kumpeleka kwenu hovyo. Huyu akasema pia kwamba yani wanaume wa sura mbaya tu ndo wanaume. Maana mkionaga tu mwanaume ana sura nzuri anamuita shoga. Hau kwamba ao uoga. Haya bwana. Huyu akasema pia kwamba Konde naye atapapukia mapenzi. Kwa nini asitulie kwanza? Anasema kwamba nafioili Akitulia atampata mtu sahihi. Ana maana gani huyo? Kwa sababu kwamba kwa hiyo shemeji ndo ameamua kutoka na huyo jamaa. Kwa sababu kwamba napenda sana hizo chuchu wanifanyia makusudi. Yakaja akasema hata huyu pia ni mwanamke mwenzie tu, watu wanahisi kama huyo jamaa sio rijali. Sasa kwamba huyo ni kama mwanamke mwenzie. Kwa sababu kwamba hapo huyo mwanaume aliye naye ni kama wapo na mwanamke mwenzie. Kwa sababu kwamba nakumbuka pia kuna mtu alisema haitapita mwaka wanatemana. Anasema huyu demo aisee ni hatari. Kwa sababu kwamba yani Harmonize ashitushwe na huyo mwanamke mwenzie Posh Queen. Anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba mbona huyo kitambo tu na ni rafiki yake Tunda anamtafutiaga mabwana. Kuna mtu hamjui huyo? Anasema kwamba labda wewe umechelewa kufika mjini. Yakaya pia kwamba tena yupo nyuma sana. Kwa sababu kwamba bora umenisaidia kusema huyo jamaa hamjui. By the way, huyu mwamba ni kweli hizo scandals hapa na pale zipo, lakini ile kukiss na Posh Queen na nini, kipindi yuko na Posh Queen, kipindi yuko na Harmonize, manake hii vitu visingeweza kutokea kabisa. Mwanamke wake kuwa karibu na wanaume na nini na vitu kama hivyo, kitu ambacho Harmonize alikuwa akipendi kabisa. Huyu hapa akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Huyu akaja akasema kwamba mapenzi ni ujinga ise, bora nipige zangu nyeto. Huyu akaja akasema oh my lord, kwa sababu kwamba du sio poa. Kwa sababu kwamba hivi Harmonize sijui hajui kupiga mzigo, mbona wanamkimbia hivyo wanawake? Kwa sababu kwamba mapenzi kwani ni kupiga mzigo tu ndo kitu cha muhimu pekee? Kwa sababu kwamba wewe huoni kuwa mfupi. Kwa sababu kwamba wewe unajua nini zaidi? Kwa sababu kwamba hebu kamjaribu halafu uje utupe majibu.
She puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.